Yes, hapa ni Online TV, naitwa Chance TZ, that's my name. Hapa ni U-Trends kupitia hapa pa Online TV. Story ambayo inawazungumzia watu wawili ama wasanii wawili, naweza nikasema ni dansa mmoja wa Diamond Platnumz ambaye anajulikana kama Mose Iyobo, lakini pia na mwanadada mwigizaji anayejulikana kama Aunty Ezekiel. Utata upo kwenye mahusiano yao baada ya kipindi fulani hivi kuzinguana, lakini pia kila mmoja kuendelea kufanya biashara zake, yani kufanya business zake na kuweka swala la mahusiano pembeni, au vipi? Na ikumbukwe Aunty Ezekiel na Mose Iyobo tayari wana mtoto. Kwa hiyo unaweza ukaona linki gani ambazo zilikuwa zimetengenezwa hapo nyuma na kuwafanya wao kuweza kukaa pembeni, kila mmoja kuendelea na mishe zake. Sasa mimi na wewe hatujui nini kilitokea, lakini watu wanasema ama wananzengo wanasema ama taarifa za ndani kabisa kutokea mle WCB, lakini pia kutokea kwa marafiki zake Aunty Ezekiel, wanasema ni ugomvi wa kawaida tu kwamba bwana baba anasafiri anamwacha mtoto sana, mama anaenda kufanya mishe zake, baba anakimbia huko anarukia kwa dada wengine, yani kwamba mchongo ndo ulikuwa hivyo, yani kwamba baba Kuki anaenda kufanya mambo yake ya ajabu pembeni, mama Kuki naye pia anaenda kufanya mambo yake ya ajabu pembeni, alafu akirudi ndani anakutana kwa fresh. Sasa stories zikawa zimeenda, stories zikawa zimeenda, lakini mwisho wa siku ikawa kila mmoja kama amechoka sasa tabia za mwenzake. Kwa hiyo ikaona kama Mose akaona sio kesi, Mose Iyobo akaamua kuachia mjengo bwana, akaamua kuondoka nyumbani kwa sababu ilifikia wakati mpaka Aunty Ezekiel anamletea mwanaume ndani. Sasa unaweza ukaona ni kwa jinsi gani Aunty Ezekiel alifikia pabaya yani. Sasa sijui kilifanyika kitu gani mpaka inafikia wakati Aunty Ezekiel kumletea mume wake mwanaume ndani. Sasa unaweza ukakompare au ukalinganisha mahusiano yao na ukaona vitu gani ambavyo viliwafanya wao kuweza kukaa pembeni, alafu isitoshe ni wazazi. Lakini sasa hivi tunaweza tukaona wamerudiana na mambo fresh kabisa. Na majuzi kati tulikuwa wote pale kwenye ile 40 ya Diamond Platnumz ambao alikuwa anamtoa mtoto wake ambaye anajulikana kama Naseeb Junior, na walikuwa fresh kabisa. Na kwenye birthday ya Aunty Ezekiel ama Mama Kuki, tunaweza kuona Mose Iyobo aliibuka pale, lakini pia ma surprise kibao aliyafanya pale, mdondoshia mtonyo wa kutosha, yani mtonyo ulidondoka wa maana sana. Sasa wanasemaga wazazi wakigombana basi wewe usiingilie, kwa sababu ukiingilia huwezi jua huko mbele inatokea nini. Wanaachana leo, kesho wanarudiana. Hayo ni mambo ya kawaida sana kwa watu kama hao kuweza kuyaona, au vipi? Naitwa Charles, that's my name. Hapa ni story ambayo imemzungumzia mahusiano kati ya Mose Iyobo na Aunty Ezekiel ambao walikuwa wamezozana kwa kipindi fulani, lakini hivi sasa wamerecover na wamekuwa fresh sana, mambo yanaendelea. Wanamlea mtoto wao ambaye anajulikana kama Kuki. Mama Kuki, Baba Kuki, Dancer Diamond Platnumz, Mose Iyobo na Aunty Ezekiel wanamuita Mama Lux au vipi? Anamiliki baa moja inaitwa Lux ambayo inafanya vizuri zaidi kabisa na inapatikana maeneo ya Kinondoni kule au vipi? Naitwa Charles TZ, that's my name. Hapa ni Online TV. Kusubscribe kwenye YouTube ndio jambo la msingi sana, lakini pia kugusa kengele pale utakuwa umetisha kinoma noma, kizungu sana vipi? U Trends.